Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Furaha Claudine, mama nimeokoka na mpenda Kristo. Ninakusalimu mpendwa, nikisema Mungu akubariki. Leo tunapenda tuchangie neno la Mungu, tusaidiane kwa safari ya kwenda mbinguni. Yako mambo nimekaa nina tafakari, nasikia msukumo kabisa rohoni kwamba niyazungumzie. Ni lipi ninaenda kulizungumzia? Naenda kuzungumzia karama ya unabii. Naenda kuzungumza na waombaji, wale wanaokuwa wanaota ndoto, maono. Kitu ambacho kinatakiwa kwao wawe waangalifu. Ikiwa we ni muombaji, uwe mwangalifu kwa jambo hili. Kwa sababu gani uwe mwangalifu? Kuna wakati Mungu anaweza akakupatia message. Kuna wakati Mungu anaweza akakufunulia jambo. Kuna wakati Mungu anaweza akakwambia jambo. Kwa sababu manabii wanazungumza na Mungu. Mungu hakuambii lile jambo kwa sababu wewe usubirie litimilike. Lazima ujue kama Mungu ameniambia hili jambo, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Muombaji halisi, muombaji ambaye anatembea na Mungu, lazima Mungu atamuibia siri mipango yote ambayo iko inapangwa kwa ajili ya mtumishi wake. Mungu anaweza akasema mtumishi fulani atafariki, mtumishi fulani ataanguka katika shida, mtumishi fulani atauguza watoto. Si kwamba wewe utajulikana kwamba ni nabii kwa sababu yale mambo yanatimilika. Hapana. Wewe utajulikana kwamba ni nabii kwa sababu umesimama ukaweza kuyasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunawindwa. Si watumishi wa Mungu tunawindwa. Waliojitolea kumtumikia Mungu katika roho na kweli, tunawindwa na shetani, tunatafutwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapoangalia kazi ambazo huyu mtumishi wa Mungu anazifanya, anazifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anaona kama huyu mtumishi wa Mungu anamharibia kazi, anamharibia mambo mengi. Lazima shetani aanze kupanga ni jinsi gani anaweza kumuondoa huyu mtumishi wa Mungu, ni jinsi gani anaweza kumuua huyu mtumishi wa Mungu. Wakati shetani anapanga mipango, huyu Mungu wa huruma, huyu Mungu tunayemtumikia, naye hutuma nabii kumuonesha mipango ambayo inafanyika ili nabii aombe. Si kwamba Mungu anakutuma, Mungu anaweza kuonesha mtumishi atafariki, fulani atafariki, si kwamba yatimilike. Mungu anaweza kukuonesha kwa sababu uombe ili mambo yaweze kuepuka, huyo mtumishi akakaa salama. Kama Mungu angelifunua habari za watumishi ambao wanaenda kufariki na watu wakakaa kimya, nafikiria watumishi wa Mungu wangelikuwa wachache. Lakini kwa sababu kuna manabii wamezijua siri, hata akifunuliwa hizo habari wanaenda mbele za Mungu, Mungu anaepusha kile kifo na mtumishi wa Mungu anaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kukwambia umwangalifu. Wakati Mungu atakwambia jambo, nenda mbele za Mungu uombe, muombee, muombee, muombee. Haleluya, muombee. Mungu ataepusha. Hautapata sifa yoyote kwa sababu umetabiri imetimilika. Utapata sifa kwa sababu umelifanyia kazi lile ambalo Bwana alikutuma ufanye. Nabii ni mtu ambaye anaomba, muombaji ni yule anayeomba, anaombea wengine. Haleluya, anachukua mizigo ya wengine, anaombea wanaompenda, anaombea na wale wasiompenda. Hata ukipata message ya mtu usiyompenda, muombaji halisi lazima aende mbele za Mungu amuombee, Mungu ampiganie, asianguke katika mitego ya shetani. Kumbuka ya kwamba mtumishi anayejazwa na Roho akikaa kwenye mtaa wote anakuwa ni tishio kwa wachawi, kwa mapepo, kwa majini. Lazima watatafuta njama waweze kumuua wala kumuondoa. Ila akisimama nabii akapata zile siri, akaenda mbele za Mungu, akamuita Mungu, lazima Mungu anaepusha kile kifo. Mtumishi wako anaendelea kupita akiendelea na safari. Uwe mwangalifu unapopata message ya watumishi wa Mungu. Kaa kwa magoti, mwite Kristo, atapigana vita. Shalom, shalom.